Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena nikukaribisha, nikwambie uungane na sisi ili kusudi tuweze kwenda sawa sawia kwenye kile ambacho tunakuwa tuna create kwako. Hii ni Sport Zone, yani upande wa habari za kimichezo ambazo tunaziandaa na kisha kukuletea wewe ili kusudi uweze kusikia na kuenjoy mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa kesho kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Watani wa jadi Simba na Yanga, kesho ni vita ya kufa mtu. Bila shaka utakwenda kuona kitu gani ambacho kinakwenda kutokea pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yes, Dar es Salaam Young Africans wao wamejinasibu na kusema wako tayari kwa dabi. Yes, wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi kule Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Unaweza kuona namna gani wachezaji wakiwa na hali kubwa wakijiandaa na mchezo huo. Kwenye video hii unaweza kuona namna gani Joyce Lomalisa, Maxi Mpia Nzengeli kama kawaida yake, lakini Mudathir Yahya kwa mbali akiwa ametulia anasikilizia na kusubiria mchezo, lakini Mzize Clement ambaye ndiye mshambuliaji kwa hivi sasa anaonekana kutegemewa zaidi na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akiwa kwenye ubora wake na amekuwa akiimarika kutokea kwenye kikosi cha vijana ama timu ya vijana mpaka timu ya wakubwa hivi sasa, na anasakata rumba baraa hatari. Lakini unaweza kuwaona kina Kennedy Musonda wakiwa kamili kabisa, Aziz Ki mzee wa mashuti. Bila shaka siku ya kesho itakuwa ni siku ya mashuti, yaani siku ya kesho itakuwa ni siku ambayo itakuwa ni hatari zaidi kwa timu zote. Lakini pia Ibrahim Bacca akiwa kwenye ubora wake, bila kusahau Khalid Aucho, fundi huyu kiungo katikati ambaye analipiga kweli kweli boli raia kutoka kule nchini Uganda. Lakini Maxi Mpia Nzengeli mzee wa kuchomekea, Jonas Mkude miongoni mwa wachezaji pia ambao wamecheza dabi nyingi zaidi akitokea Simba na msimu huu yuko pale Dar es Salaam Young Africans. Lakini maisha yake mengi ya mpira yalikuwa pale Simba Sport Club kutokea akiwa kijana mpaka hivi sasa kabla ya kuhamia upande wa pili, yani upande wa Yanga. Unamwona Job Dickson, Clement Mzize pamoja na Jonas Mkude. Wadau wanasema nini kuelekea dabi ya Kariakoo, licha kuwa Yanga wamesha kusema tayari wako tayari kwa mchezo ama kwa mechi ya siku ya kesho. Lakini wadau wao wamekuwa na maoni gani kwenye swala hili la Yanga kwenda kucheza na Simba siku ya kesho? Je, unahisi nani anakwenda kuibuka na ushindi kwenye mechi hii ya dabi, mechi ambayo mpaka hivi sasa lazima ufahamu kuwa kuna deni. Yanga anawadai Simba kwa sababu ni mechi mbili amepoteza mbele yao. Huyu anasema utopolo akili zenu zimehamia kwa okay, sawa. Anasema naona magoli matatu kutoka utatu wetu mtakatifu, inshallah ara atatia wepesi. Yes, hiyo ni comment. Lakini huyu anasema yani kesho mpaka konkoni lazima afunge. Hiyo ni comment yake mdau huyu anasema hivyo. Lakini anasema Mungu ibariki Yanga yetu hapo kesho. Anasema Simba 3 Yanga 1. Tunza comment hii mwananchi anayeamini kesho Yanga tunashinda, gonga like hapa tuondoke. Anasema Mungu awe nasi kesho mbili tu. Anasema mpaka Lomalisa kati ya kikokotoo walai kazi wanayo. Anasema full tabasamu chama langu. Anasema mtambulia kelele tu, ila kuifunga Simba msahau kabisa utopolo nyie, kipigo kinawangoja kesho. Daima mbele nyuma mwiko, inshallah ikawe heli kwetu. Lomalisa kasuka mirija wamekwisha, kaweka emoji za kucheka hapo. Lakini pia huyu anasema kesho Yanga 3 inshallah. Au mdau mwingine anasema kesho pale Lupaso kitaeleweka. Yani ukiona hadi Mkude kacheka ujue kesho asubuhi tu wanakufa timu langu mimi. Ila anasema tumefanya mazoezi kwenye madimbu ya maji Makolo, mjipange. Anasema waziri wa maji Lomalisa Mtambala na muonekano mpya wa nywele kesho, kamwagie maji Makolo hadi waite maji muma. Sawa, Mungu akawe upande wetu pia. Huyu anasema tunaomba tuheshimisheni kesho please. Simba wanatudharau sana, kapambaneni vijana wetu. Kesho kazi kazi. Nani anataka? Okay, sawa.
Inshallah tutashinda. Anasema ukiachana na maswali ya utani, mimi bado nawaza mpaka leo kipigo ambacho Daudi angepata kama lile jiwe lingemkosa Goliati. Yes, hiyo ni comment kutoka kwa mdau. Amecomment hapa kwenye hii posti ya Dar es Salaam Young Africa. Anasema timu kubwa kesho 3-0, Max 2, Aziz Ki 1, ishara. Anasema lolote liwakute. Hiyo ni comment. Naziona goli 3 hadi 5, yani Max goli 2, Konkoni 1, Aziz Ki Yao Kouassi Tola 1 na Zuza. My team please, kesho chezeni mpira mzuri na mkali sana, mwisho tupate alama 3. Anasema here we go Lomalisa. Hii ni comment ya mdau hapa. Huyu anasemaje? Anasema we trust you. Anasema we trust you. Anasema Lomalisa nyie mmeona mtoko wa dabi. Mmeona mtoko wa dabi wa Lomalisa. Anasema hapo kwenye striker hapo da ndo shida. Makolo sijui Aziz Ki wamemuona. Makolo Aziz Ki wamemuona. Hiyo ni comment. Hiyo ni comment kutoka kwa mdau. Anasema Mungu awe nasi kesho kuelekea hiyo dabi ambayo nafikiri dabi inakuwa na mambo mengi zaidi. Anasema we trust you. Anasema okay. Anasema Joyce Lomalisa waziri wa maji hatari. Anasema wachezaji wenu wahakikisheni wanaenda saluni kutengeneza nywele, wanaume kazini. Lomalisa akishasuka tu nywele, show ya kesho ni balaa. Yani show ya kesho ni, anasema hey, kumbe tuna mechi kesho, ndo najua muda huu hivi tunacheza na nani, msaada please, kwa anayejua. Yes, hiyo ni comment. Anasema hii ni kwa wale wazee. Okay, sawa. Asante sana kwa comment. Anasema tusahau kupiga dua kolo wanapochezaga na Yanga, kazi yao kutafuta uchawi ili watushinde. Mungu isimamie Yanga kesho. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Anasema kesho ifike nikiwa na afya njema bila shida, achague goli la 4, afunge Ki Max au Mzize. Anasema mwambieni Lomalisa changamke kwenye mechi ya kesho. Dabi iliyopita alitufungisha goli la kwanza kwa udhaifu wake. Inonga anatoka mbali anapiga kichwa mpira, Lomalisa anasubiri mpira umkute aliposimama. Eti anasema sawa, ndo muweke picha ya kwanza ya Lomalisa kusuka kama hivyo. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka kuelekea Kariakoo Derby siku ya kesho. Asante sana. Kama bado hujaungana na sisi, basi hakikisha unafanya hivyo hivi sasa kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo.